Kwa jina mimi naitwa Mwalimu Nalogwa Temaeli, ni mwalimu mstaafu. Nilistaafu tangu mwaka 1910 na 2018, nina miaka 8 sasa. Kero yangu kubwa pamoja na wenzangu, sisi tulistaafu wakati tulishaandika barua za kustaafu, tukastaafu tukalipwa mafao kwa daraja la nyuma. Sasa mpaka sasa tukaanza kuhangaika kufuatilia kulipwa
Ile tofauti.
Ile tofauti.
Mnalipiwa wapi, mkoani au kwa mifuko yetu?
Mifuko yetu ya PSSF.
Mifuko ya mafao. Tuna mwakilishi wa mfuko?
Ndio,
Tunaye mtu wa PSSF?
labda tu nisikilize
Ili tupate mtu ambaye anaweza akalipata moja kwa moja ili baadaye tusimuelezee mara mbili. Tuna mtu wa mifuko hapa? Mkuu wa utumishi au ametangulia na RC? PSSF, NSSF. Tuna mwakilishi yeyote wa mifuko hapa? Yupo eh? Haya, tumempata eh? Haya, ameshakuja hapo, hebu elezea sasa kilichotokea.
Kilichotokea. Tulienda kule ofisini, wakatuelekeza tufuatilie malipo yetu, yale makato ambayo huwa tunakatwa na mkurugenzi. Tulipofuatilia kwa mkurugenzi, hatukufanikiwa kulipwa, kupelekewa yale makato yetu kwenye mfuko.
Haya, mkurugenzi uko naye hapo hapo. Mkurugenzi yuko wapi bwana?
Ndio.
Tuambie hilo makato. Unamfahamu mkurugenzi wako?
Namfahamu vizuri.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba suala hili nilikabidhi kwa afisa utumishi, ndio mmiliki wa watumishi naye yuko hapa, atalifanya, amelifanyia kazi kwa uzuri.
Sogea, hebu tuambie hilo jambo likoje? Unalikumbuka? Hamjapeleka hiyo tofauti?
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Afisa utumishi, kwanza, hebu ngoja usaidie hili jambo kwa nchi nzima tupate uelewa tu, ili baadaye sisi tukienda kule wizarani kwenye sera tuliangalie. Nimekutana na haya mambo mengi sana ya mwajiri hakupeleka michango, mwajiri mtu alishafanya kazi miaka yote mpaka anastaafu, kunakosekana mchango wa mwezi mmoja ama miwili, mafao yote yanakwama,
Sawa.
na mnajua ambacho kiwango ambacho alishafika, na ninyi ndo serikali yenye mwajiri ni ninyi wenyewe ama mwajiri yeyote yule. Kwa nini hamlipi alafu ule mwajiri ya si nyie wenyewe ndo mnaolipa? Hebu tupe hilo la ndugu yetu hapo na hilo la kisera.
Sawa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna namna mbili. Namna ya kwanza, kwa miaka ya nyuma kuanzia 1984 kurudi nyuma, fedha hizi za mifuko zilikuwa zinapelekwa na wakurugenzi, kwa maana ya kwamba mishahara pamoja na makato yake yalikuwa yanawasilishwa kwa mwajiri, alafu mwajiri anachanganua zile fedha, kwa anakuwa anazipeleka kwenye mifuko mbalimbali, kwenye taasisi mbalimbali zile za kijamii, alikuwa anapeleka hizo fedha. Sasa kulingana na kutokana na wakati ule serikali za mitaa zilikuwa na mapato hafifu, ikawa inapelekea wakati mwingine kuzitumia zile fedha. Sasa wakishakuwa wakizitumia wakiwa na wazo kwamba sasa watakapokusanya mapato yao ya ndani wataweza kuziwasilisha zile fedha kwenye mifuko husika. Kwa lilikuwa linashindikana, ndio ikapelekea
Haya, sasa hilo la mwananchi hapo hilo likoje? Ninyi ndo
ili la pili niliyosema yako mawili. La pili sasa linatokana na watumishi wanaotarajia kustaafu kupewa kibali cha kupandishwa cheo. Wanasema mtumishi aliyekuwa na miaka karibu ya kustaafu ana miezi 6 kabla ya kustaafu, basi anaweza akapandishwa cheo. Basi watumishi wale walikuwa wanapata nafasi hiyo ya kupandishwa cheo. Sasa anapopandishwa cheo, kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunatumia mifumo, wale watu ilikuwa unapeleka taarifa zao hazina, alafu hazina wanambadilishia mshahara. Kwa hiyo ilikuwa inachukua muda.
haya, nakuuliza sasa kwa swali hilo lililoulizwa, unalifahamu hilo jambo?
Limekaa kwa mfumo huu, watumishi wale ambao walikuwa hawajapata mishahara, hawajabadilishwa cheo baada ya kumaliza ajira zao, walikuwa wanatakiwa walipwe arrears. Sasa kwenye kulipa arrears, inaambiwa lazima uwe na salary slip at least ya mwezi mmoja uliopata ule mshahara mpya. Wale wastaafu walikuwa wanakosa hilo. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kwamba lazima tupeleke maombi ya mbele ya hazina ili hazina waweze kumlipa kama arrears. Wakimlipa kama arrears, basi zile fedha za mfuko zinakwenda kule. Sasa kwa sababu ilikuwa inachelewa, wanasema zile fedha
Mtumishi, afisa utumishi, wewe mlipa mishahara, wewe ndio unayelipa mishahara, unamwambia lete slip. Ninyi hamna rekodi kwamba huu mshahara wa mwisho tumemlipa kiasi gani?
anakuwa hajapata mshahara mpya, anakuwa bado anakuwa na mshahara wa zamani. Ndio maana anasema mchango
Ndio mimi ninachosema sasa, kwa dunia hii ya sasa ya unajua, zamani mambo yalikuwa dirishani, labda mtu amesaini au kwa sasa hivi kwa karne hii ya sasa ya kidigitali, ninyi hamna kabisa pa kuperuzi huyu kalipo kiasi gani, mpaka ikikosekana silipu hamwezi kumlipa.
inafahamika
Naongea jambo la kisera tu hili, yaani ninyi mmeenda kwa mazoea tu. Kweli kabisa, serikali mnakuwa hamna rekodi kasoro hiyo silipu yake.
kwa fedha ambazo zinakuwa ni pungufu ya mshahara wake zinafahamika.
Kwa nini asilipwe
Tunarudi kwenye utaratibu wa kulipa, wanalipwa, isipokuwa wanakuwa ni wengi kiasi kwamba uwezo wa halmashauri kulipa unakuwa ni mdogo.
kwa mazoea?
Kwa mfano halmashauri ya kwetu, wale watumishi wastaafu wote wanadai karibu milioni 98.
Haya bwana, sasa ndugu yangu, kaa na afisa utumishi ili muichambue kabisa hiyo hoja aijue. Akishaijua mtampa mkurugenzi. Mimi nitaongea na mkurugenzi tuone namna ya kushughulikia jambo la wote, kwa sababu nasema wako wengi. Kaeni hapo, ichambueni vizuri, mkishaelewana mtampa mkurugenzi ili mimi nitaongea na mkurugenzi ili nipate hiyo, nipate la kwako, nipate na ya wenzako hao wanaowasema. Mwacheni tu amalizie. Mwachie amalizie.
Lakini pia taratibu zote mheshimiwa tulizifanya na kumbukumbu anazo. La pili, sisi tulikuwa na SACCOS yetu ya Chamwai. SACCOS yetu hii ya Chamwai, mlezi wetu huyu huyu mkurugenzi, tangu mwaka ule 2018 tuna madai yetu na tumefuata taratibu zote na tumepita sehemu nyingi. Mpaka sasa mkurugenzi huyu alitumia pesa zetu. Yeye mwenyewe kama mkurugenzi ameshindwa kutulipa. Huwa anatuahidi kutoka 2018 mpaka sasa hajatulipa, na walimu wengi wengine wamepotea.
Haya, mkurugenzi.
Tunaomba na hili mheshimiwa.
Sawa, nimekupata mkurugenzi. SACCOS.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli SACCOS kwenye maandishi tuliyoperuzi tumeikuta na SACCOS ilikuwa inamilikiwa na enzi ile halmashauri mbili, wakati ya Iramba ni pamoja na Mkalama. Deni likaonekana kwa baada ya kugawana kwa halmashauri ya wilaya ya Iramba tunadaiwa milioni 8 6. Kwenye dokumenti deni ambalo liko Iramba ni milioni 8, na mara ya mwisho hao watu wa Chamwai niliwaomba wanipatie akaunti ya Chamwai. Walichokifanya, walikuja wazee wanne waniletea akaunti ya mtu binafsi. Hapo tulitofautiana kwamba kuingiza hizi fedha za Chamwai kwenye akaunti ya binafsi, baadaye tutakosa ushahidi kwamba tumelipa. Kwa zile milioni 8 za halmashauri ya wilaya ya Iramba tuliomba akaunti ya Chamwai ili tuziingize kwenye akaunti ya Chamwai. Hiyo ndio akaunti ambayo kwangu mimi imekosekana hapo. Tumekosa akaunti ya Chamwai. Vinginevyo ilikuwa tuwape wale wanne ambao wanaidai Iramba. Sasa sisi tulishindwa, tungekosa kumbukumbu ya kisheria baadaye kwamba Chamwai tumelipa kwenye akaunti yake. Kwa Iramba sisi tuliishia hapo.
Haya, sasa niwaombe jambo moja. Niwaombe jambo moja. Watu wamekaa diwani muda mrefu sana. Niwaombe jambo moja, mridhie. Niwaombe mridhie. Niwaombe mridhie. Wale ambao bado wanahoja wako wapi? Hawa hapa na hawa hapa. Niwaombe mridhie. Niwaombe mridhie, tuonane kesho asubuhi nyumbani.